Hivi unampeleka mpaka mtoto mdogo anakwenda boarding. Mtoto mdogo unampeleka malezi gani kule boarding? Huko ndo anaenda kufanyiwa vitendo vingine vya ajabu, wala hujui. Sasa mimi niwaombe wanawake wenzangu kwamba tukae tuzingatie, turudi tulikotoka. Sisi tumelelewa vizuri sana na wazazi wetu, turudi tulikotoka, tuangalie watoto wetu hawa tunakwenda nao vipi. Kizazi sasa hivi kinaangamia. Tusipojiangalia tutakuwa na taifa ambalo limeharibikiwa, tutapoteza. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha wanawake wenzangu, tuliangalie jambo hili pale inapojitokeza, usisite kwenda kwenye vyombo vya dola, kuanzia kwa mwenyekiti wako wa mtaa, kamwambie. Kama mwenyekiti wa mtaa umeona amekupuuza, nenda kwa viongozi wengine walioko hapo kwenye jamii, kawaeleze, nenda polisi. Ukiona umeshindwa, hata simu hizi unaweza katupigia sisi viongozi. Maeneo mengine tulikuwa tunapita, tulikuwa tunaachia namba za simu. Wengi tu nimepata namba, nimepokea simu zao na nimezifanyia kazi, na wengine wameshachukuliwa hatua, wengine wameshafungwa na kufungwa. Kwa jambo hili CUWT hatuna mzaha nalo hata kidogo, kwa sababu ni jambo ambalo linatuharibia taifa letu. Lakini wako watu wengine, tunaishi kwenye jamii zetu humu, hii mambo ya misaada hii, hebu tuangalie nalo hili. Hii misaada inayokuja nayo inakuja misaada ina masharti sharti hivi. Hawa watu wengine wageni wanaokuja hawa tuwaangalie, tunaowapokea na wengine tunawaweka kwenye majumbani mwetu. Wageni sasa hivi, wageni unasema huyu ni kaka yangu, kaja nyumbani, amekuja kututembelea. Watoto wengi wameharibiwa na wajomba zao, wamekuja kutembea majumbani. Watoto wengi wameharibiwa na baba zao wadogo. Wewe umesema kaka yako kaja kukutembelea, lakini nyumba zetu tulizonazo zina vyumba vitatu, kimoja chako wewe na mume wako, kingine cha mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Kaja kaka yako, utamlaza kwa mtoto kwenye chumba cha mtoto wa kiume? Unaambia nenda kalale naye huko ndani, mjomba wako nimemwandalia huko ndani. Umeshampima hamu yake huyo? Maana nchi imeshaharibika. Nchi imeharibika. Saa hizi wageni ikiwezekana, mimi sisemi tusipokee wageni, tuwapokee. Lakini mgeni gani anayekuja anataka alale na kesho alale, anatafuta nini? Kamtafutie hoteli ya kulala, usimlaze na mtoto wako. Saa hizi kazi mtu sasa hivi kila mtu ana majukumu ya kufanya kazi. Mgeni gani anayekuja anataka alale? Ukitaka kakako anakuja na kupiga, unamwambia kaka njoo. Ikifika saa 8 mwambie bwana sasa hivi hali ni mbaya, mimi nakuomba tu, nakupa nauli hii, kama haipo, kama una nauli naomba uende, tutaonana siku nyingine. Msiwalaze na watoto wenu, kweli wanaharibu watoto. Na akisha mbaka anamwambia ukisema nitakuua, anamwonyesha kisu, na ukija kumwambia mama yako nitakuua, anaaga saa 11 alfajiri. Baadaye samahani, mbuzi zangu huko nasikia zimeibiwa, anaondoka. Hakuna cha mbuzi, kashafanya uharibifu. Kwa hiyo ndio maana mimi nawaambia swala la wageni, hizi huruma ya kwamba amekuja kaka yangu, tuachane nayo. Kesi nyingi zilizoko polisi, sisi tunaenda kwenye madawati ya jinsia, wanasema wameharibiwa na ndugu, mjomba, baba mdogo, si binamu. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naendelea kuambia wanawake wenzangu, tusimame, tusaidiane wanawake wenzangu, tuhamasishane, tuelezane. Pale inapotokeza jambo, mwambie mwanamke mwenzio akusaidie.